Kata. Linah, kumbukeni, ndo alikuwa mtu wake Billnass, na Nandy alimchukua Billnass kwa Linah. Lakini angalia Linah alivyokuwa na msimamo, hakuchukia, amejua ile hati yake. Kwa hiyo amekuja kwenye harusi ex wake. Naomba mzingatie, Linah ni msichana anatakiwa kuigwa, ni ex wa Billnass na amehudhuria shughuli zote za Nandy. Kahudhuria shughuli zote za Nandy. Ule ndio ubinadamu. Unasema mtu umetembea na mfulani na mapenzi yakaisha, hamui maadui, mnakuwa marafiki. Linah mumpe pongezi kubwa sana. Amejigharamia makeup, amejigharamia mavazi na amemtakia kila la kheri Billnass katika maisha yake mapya, japo yeye ndo alikuwa na Billnass wa kwanza kabla Nandy hajamchukua kwake. Lakini usiku tegemeeni kumuona Zamaradi. Nani ambaye alikuwa hajui mvutano wa Zamaradi na Nandy? Nani alikuwa hajui? Mlikuwa hamjui? Nauliza, mlikuwa hamjui mvutano wa Zamaradi na Nandy? Si mlikuwa mnaujua? Lakini leo usiku mtamuona Zamaradi hapa, naye amekuja kumtakia mke mwenzie. Unajua walikuwa wanavutana wapi eh? Nandy na Zamaradi. Lakini leo Zamaradi atakuja kumtakia maisha mema mwenzie. Yeye tayari amesha move on na mwenzie leo Nandy ana move on. Kwa hiyo hawa watu wawili katika harusi muheshimu. Ex wa Billnass Linah ambaye ameweza kumsupport Nandy mwanzo mpaka mwisho. Ila shukrani zingine ziende kwa Zamaradi. Lakini mwishoni kabisa lazima mjiulize waandishi, kwa nini Maua Sama hakuhudhuria? Kwa nini Maua Sama hakuhudhuria hii shughuli? Kuna nini kinaendelea kati yake na Nandy? Mnifuate sawa, awamu ya pili nikaenda kubadilisha nguo na wapeni.
Maua amekujaje?
Ndio nataka niwaulize Maua, kwa nini hahudhurii shughuli zote na leo haji? Sasa nikibadilisha nguo awamu ya pili mnanisubiria hapa hapa. Naingia ndani nikibadilisha nguo nakuja nakupeni na jibu la kwa nini Maua. Msiondoke.
Kaka, ndugu mwenyekiti, hii sherehe hii kwa ujumla imegharimu kama shilingi ngapi hivi za Kitanzania?
Harusi hii imegharimu 2 billion.
2 billion.
2 billion. Na hii 2 billion ni ukumbi, kula, kunywa, for everything. Bado kuna 3 billion ambayo tutagawana sasa wanakamati kama bwana na bibi harusi watafanyaje?
Wataridhia.
Wataridhia.
Na
Na wenyewe wanakuambia kwamba na wanakuambia wenyewe hazikupita bahasha kwa watu kusumbua watu michango.
Na kuna bonus. Si hatuko huko. This is big superstar. Billnass na Nandy is big superstar. Is material. It's power from Tanzania and East Africa.
Al Jazeera wapo hapo?
Do you know?
Al Jazeera ushafika?
World Jazeera hujaona pale?
Do you know Al Jazeera? Alhaji Mantumu Al Bilal yupo ndani.
Mo. Yes. Bwana, hao ni wanakamati wenyewe.
Anakuja. Kaeni mkijua kuwa umemsikia Steve Nyerere hakuwahi kuongea kabla ya harusi, yani siku moja muda au lisali moja kuingia kwenye harusi akatoa tamko. Tamko alilitoa hapa ni zito saizi. Hajawahi kufanya hivyo. Kwa mara ya kwanza amekwambia anakwenda kuvunja kishindo cha milioni 106 ya kamati upande wa kikeni. Anakwenda kuangusha kishindo, na amekwambia Watanzania milioni 50. Watanzania milioni 50 wanakwenda kusimama. Serikali, makampuni binafsi, taasisi, NGO zote usiku zimefunga skrini sehemu mbalimbali. Na kama umepata bahati kupita Mburahati, Temeke, Mwembe Yanga, umeona TV zimefungwa saizi, watu tayari wanaangalia red carpet. Watu tayari kwa sababu ya kuanza shughuli. Na nipo na mwenyekiti wa harusi upande wa kike wa umeni.
Sawa, mwenyekiti, hongera sana.
Steve Nyerere yupo hapa.
Of course Nandy anakuwa ndio naweza nikasema mtu wa kwanza kutumia Rolls Royce plate number D.
Sawa.
Plate number D sio C au A.
Hiyo kwanza tuishukuru kamati na tuishukuru Clouds, tushukuru vipindi vyote vya Clouds kama alivyosema Alhaji Mwijaku.
Naam, niko hapa.
Moja ya vitu ambavyo tunataka tuwaelezee ni kwamba ndugu zangu hao wametusaidia sana wa Clouds. Shughuli ya masuperstar zamani ilikuwa inashughulika kama shughuli tu ya kawaida, lakini hii inaenda kufungua njia kwa masuperstar wengine kwamba hata mkioana au wameolewa au nini, bondi ya vyombo vya habari lazima viwepo, kwa sababu vyombo vya habari ndio vinawainua wale wasanii. Kwa hiyo sisi na vyombo vya habari ni baba mmoja mama mmoja. Lakini kikubwa naenda kuvunja history ndani humo. Cha kwanza navunja history ya aina tatu. Navunja history ya kwanza, zawadi.
Ndio.
Zawadi, baadhi ya makampuni mbalimbali yameweza kunipigia simu na tutathibitisha pale zawadi walizotoa. Lakini kikubwa ni washukuru makampuni yote yalioniagiza nikaseme zawadi ambayo wamefanyaje? Wametoa. Lakini kikubwa ma NGO mbalimbali.
Usisahau NGO, NGO usisahau.
Lakini kikubwa kabisa Waheshimiwa wanaotarajia kutarajiwa hapa, anatakiwa anaingia hapa Mheshimiwa Shaka kwa niaba ya Mheshimiwa Rais, naye ataongea ya kwake.
Ndio.
Lakini kikubwa zaidi nataka niwaambie, wedding is wedding. Wedding hii katika Afrika Mashariki haijawahi kutokea.
Ndio.
In Pacific is Pacific.
Sawa, kwa haraka haraka.
Sema mwenyekiti unatakiwa uanzie huku. Njoo nisalimie.
Kutokana na upande wa picha ung'arishwe, picha ina zoom, kuna unapita ina zoom. Na kwa heshima na kwa hadhi uliokuwa nayo unatakiwa upe taratibu, unaongoza na kauli.
Mwenyekiti, karibu sana. Naomba nikukaribishe kwa sababu mimi ndio mkuu wa ulinzi hapa. Nikiamua wewe uingie.
Anakuja. Kaeni mkijua kuwa umemsikia Steve Nyerere hakuwahi kuongea kabla ya harusi, yani siku moja muda au lisali moja kuingia kwenye harusi akatoa tamko. Tamko alilitoa hapa ni zito saizi. Hajawahi kufanya hivyo. Kwa mara ya kwanza amekwambia anakwenda kuvunja kishindo cha milioni 106 ya kamati upande wa kikeni. Anakwenda kuangusha kishindo, na amekwambia Watanzania milioni 50. Watanzania milioni 50 wanakwenda kusimama. Serikali, makampuni binafsi, taasisi, NGO zote usiku zimefunga skrini sehemu mbalimbali. Na kama umepata bahati kupita Mburahati, Temeke, Mwembe Yanga, umeona TV zimefungwa saizi, watu tayari wanaangalia red carpet. Watu tayari kwa sababu ya kuanza shughuli. Na nipo na mwenyekiti wa harusi upande wa kike wa umeni.
Sawa, mwenyekiti, hongera sana.
Steve Nyerere yupo hapa.
Of course Nandy anakuwa ndio naweza nikasema mtu wa kwanza kutumia Rolls Royce plate number D.
Sawa.
Plate number D, sio C au A.
Hiyo kwanza tuishukuru kamati na tuishukuru Clouds, tushukuru vipindi vyote vya Clouds kama alivyosema Alhaj Mwijaku.
Naam, niko hapa.
Moja ya vitu ambavyo tunataka tuwaelezee ni kwamba ndugu zangu hao wametusaidia sana wa Clouds. Shughuli ya masuperstar zamani ilikuwa inashughulika kama shughuli tu ya kawaida, lakini hii inaenda kufungua njia kwa masuperstar wengine kwamba hata mkioana au wameolewa au nini, bondi ya vyombo vya habari lazima viwepo, kwa sababu vyombo vya habari ndio vinawainua wale wasanii. Kwa hiyo sisi na vyombo vya habari ni baba mmoja mama mmoja. Lakini kikubwa naenda kuvunja history ndani humo. Cha kwanza navunja history ya aina tatu. Navunja history ya kwanza, zawadi.
Ndio.
Zawadi, baadhi ya makampuni mbalimbali yameweza kunipigia simu na tutathibitisha pale zawadi walizotoa. Lakini kikubwa ni washukuru makampuni yote yalioniagiza nikaseme zawadi ambayo wamefanyaje, wametoa. Lakini kikubwa ma NGO mbalimbali.
Usisahau NGO usisahau.
Lakini kikubwa kabisa waheshimiwa wanaotarajia kutarajia.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.